Tunafahamu kabisa Zari the Boss Lady huwa anakuwa na shughuli yake ambayo anaifanya mara kwa mara, hasa mwishoni mwa mwaka. Huwa anaangalia ratiba zake zitakavyoruhusu, basi anaifanya shughuli yake ambayo inaitwa All White Party, na kwa kweli huwa inahudhuriwa na watu mbalimbali, mastaa tofauti tofauti. Sasa mwaka huu bwana, inafanyika huko Kampala nchini Uganda, ambako ndiko kwao nyumbani kabisa. Tunafahamu yeye ni mkazi wa Afrika Kusini, lakini nyumbani kwao ambapo amezaliwa ni huko Uganda. Kwa hiyo amerudi huko kwa ajili ya kufanya shughuli yake hiyo, na mara nyingi amekuwa akitamba sana huko Uganda kwa sababu anatajwa kuwa mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa, ama yeye mwenyewe anasema ndio mwanamke mrembo zaidi kutoka Uganda ambaye anawakilisha vizuri kwenye nyanja tofauti tofauti. Sasa amerudi huko na ana show yake hiyo siku ya leo, na mambo yamekuwa fresh zaidi. Sasa story ambayo nimesema nikuletee hapa ni kuhusiana na huyu wa kuitwa Rick Ross, mmoja kati ya rappers wakubwa kabisa kutoka huko nchini Marekani. Amefanya jambo kwa ajili ya shughuli hiyo ya Zari. Tunafahamu kabisa Zari bwana, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakidhaminiwa na kampuni ya Blair ambayo inahusika na kinywaji hicho, na Rick Ross amekuwa akihusika kwa sehemu kubwa sana sana kwenye kinywaji hichi hapo, umeona akiwa ameweka mkono wake pia. Sasa kama barozi, hawa jamaa wameona pia wampe support, lakini support ni kubwa sana kwa sababu Rick Ross mwenyewe ameamua kukaa chini na kufanya promo kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Ukipita kwenye ukurasa wa Zari amepost Rick Ross akitoa promo kwa ajili ya show hiyo, ambapo ameandika "It's Boss Sang Zari All White Party happening tonight, courtesy of official Blair Uganda." Official Blair anamtag pale Rick Ross, umeona, alafu anatag pia na ile original Bumbu. Aha, anasema "Get your ticket now." Aha, hivyo na hivyo. Kwa hiyo it's all white, mambo fresh kabisa, watu wanavaa mavazi meupe, wanakwenda kutamba, wanakwenda kuenjoy usiku wa leo. Kwa hiyo watu wanajiuliza huyu Rick Ross bwana amekuwa akisupport sana hawa watu hawa. Tuliona Hamisa Mobetto kamsupport, wamekuwa pamoja sana mpaka kuna kipindi tukahisi wapenzi, licha ya huyu wa kuitwa Hamisa Mobetto kukanusha na nini, lakini ilifikia hatua tukahisi labda pengine wana date pamoja na nini, lakini mambo yakawa ndo hivyo. Baadaye tukaona tena ukaribu kama unapungua pungua. Sasa hivi hatujaona wakiona ukaribu kwa muda mrefu kidogo, wiki kadhaa zimepita hatujaonaona tena zile maposti manini, lakini kuna kipindi walikutana mpaka Dubai kule na nini, mambo yakawa mengi kweli kweli. Lakini sasa hivi mbona kama tena Rick Ross amehamia upande wa pili wa Bibi Zari, na tunafahamu katika hawa wawili wote Diamond Platnumz msanii wa Tanzania hapa ana historia nao. Lakini je, Rick Ross ni biashara tu ama ndo anajisogeza kwa Zari taratibu? Lakini inaonekana ni biashara tu, kama amepiga promo na nini na ni sehemu ya familia ya kinywaji hicho, basi atakuwa ameona bwana, huyu bwana ni mtu wangu, balozi wangu, wacha nimpe promo na nini, kwa sababu nikiweka mimi itakuwa na nguvu kubwa, lakini pia kinywaji kitaendelea kwenda mbali zaidi na kuweza kupata umaarufu na kuendelea kuwafikia watu wengi, kwa sababu Zari nyuma ya pazia pia ama ana mashabiki wengi kweli kweli. Kwa hiyo ndo hivyo bwana, kuhusiana na hii hapa issue ya Zari pamoja na Rick Ross. Amesupport show ya Zari, ameweza kutoa promo, naonekana pia na Blair ameweka mpunga mrefu tu kudhamini show hii hapo kubwa kabisa ya All White Party huko Kampala, Uganda siku hii hapa ya leo. Subscribe hapo kwa ajili ya story nyingi zaidi kupitia Msasa Online.
Ricky Rose. Much love, Zari. I heard about the all-white party in Kampala going down December 22nd. I want to see the black Vion. I want to see the Luc Belaire. I want to see the blue Belaire. Of course, the McQueen, the Bumbu. Keep shining, man. Your party's always the